Sijui.
Kwa sababu sisi tunataka tu hata mimi ameniletea hapa speech lakini hapa ya Kiingereza. Haina haja. Nianze tu moja kwa moja ama?
Sijui taratibu ikoje, nafikiri itaenda kwa pengine kusema
Jamani, habari za asubuhi tena kwa mara nyingine. Tulikuwa tumewaita kwa sababu tuna shughuli moja tu hapa leo. Tulikuwa tuna ugeni, nadhani watajitambulisha baadaye, kutoka shirika la uhamiaji la kimataifa naita IOM. Kimsingi mnatambua kwamba tuna changamoto ya mipaka ya nchi yetu. Mipaka ya nchi yetu ina changamoto kubwa sana ya kiusalama. Kwa sababu si kwa maana haiko salama, nisieleweke hivyo, kwa maana ya kijiografia niseme labda kwa lugha nzuri zaidi. Kwa sababu nchi yetu ni kubwa na pia imepakana na nchi nyingi. Imepakana huku Kenya, huku Uganda, kutoka Uganda na kuja DRC, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, Mozambique. Kwa hiyo utakuta hizo nchi zote zimepakana katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu kuanzia kaskazini mpaka na huku kuna bahari ya Hindi, ambayo bahari ya Hindi nayo vile vile nayo ni wazi. Sasa kutokana na changamoto hiyo ya kijiografia ya nchi yetu, ndio maana tumepata tabu sana katika kudhibiti mipaka kwa muda mrefu. Na kwa wale ambao wamebahatika kutembelea mipakani, mtaona jinsi ambavyo changamoto hiyo ilivyo kiuhalisia. Na matokeo yake sasa ndio wakati mwingine juu ya kazi kubwa na nzuri ambayo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama inafanya kudhibiti, lakini imekuwa inasababisha tutumie nguvu kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine inasababisha kuweza kuingia wahamiaji haramu katika nchi, kuingia bidhaa haramu vile vile katika nchi yetu. Kipindi kile cha machafuko ya nchi jirani, hata uingiaji wa silaha ambazo zimekuwa zikitumika kwenye masuala ya ujambazi nchini na bidhaa nyingine ambazo si halali. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano baada ya kuingia madarakani tumefanya jitihada nyingi kukabiliana na changamoto hizo. Lakini kuna jitihada ambazo tumefanya kama ni mikakati ya muda mfupi na mikakati ya muda wa kati na mikakati ya muda mrefu. Kwa hiyo moja ya mikakati ya muda mrefu ilikuwa ni kupitia idara yetu ya uhamiaji tuliandaa andiko la kuweza, niseme ni mkakati wa kuweza kudhibiti mipaka yetu, ambapo katika andiko hilo tulikuwa tunahitaji kwa kuanzia kwa awamu ya kwanza tupate zaidi ya dola milioni 5 kwa vifaa mbalimbali ikiwemo mobile police post, mobile immigration post, lakini magari ya doria na vifaa vinginevyo vinavyohusu na teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo moja katika wadau ambao tuliwashirikisha katika hili ni shirika la uhamiaji duniani IOM, ambaye mkurugenzi wake mkuu ni mkurugenzi anaitwa Dr. Kasim, tuko hapa, tuko naye na taasisi nyingine mbalimbali. Kwa leo tumewaita hapa Kwa sababu kwanza tunachukua fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa Dr. Kassim binafsi yake pamoja na shirika lake kwa kuhangaika kufanya jitihada mbalimbali za kutusaidia kufanikisha sambamba na wadau wengine. Na niseme kwa juhudi zake ilikuwa ili jambo lingepatiwa ufumbuzi lote kwamba tungeweza kupata fedha hizi karibu dola milioni 5, lakini bahati mbaya kuna vitu vilikuwa kuna mabadiliko kidogo yalitokezea katikati hapa tukachelewa. Hata hivyo leo siku chache zilizopita alitupigia simu na akatueleza kwamba amepata baadhi ya vifaa ambavyo tulikuwa tumeomba, vina thamani kama ya dola 30,000, na alitaka tupokee hivyo wakati tukisubiri sasa ile proposal yetu ambayo tume submit kwao na kwa wadau wengine, tukihangaika kuweza sasa kupata vifaa vyote ambavyo tulikuwa tumeviomba ili hatimaye tuweze kuwa na vifaa vya kisasa vya kudhibiti mipaka yetu. Kwa hiyo kitu ambacho leo tumeona tuwaite hapa waandishi wa habari mje mshuhudie tukio hilo la makabidhiano ya hivyo vifaa. Vifaa kwa kweli ni vingi sana, ambapo mwenyewe atavizungumza hapa, alafu kwa kuwa ni vingi hatujaweza kuja navyo hapa, lakini tutawapeni mchangano wake. Lakini hapa tutakuwa na baadhi ya vifaa kama sample kwa ajili ya kuwasilishwa kwa niaba ya hivyo vifaa vingi ambavyo wametukabidhi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache sasa, niliona niyazungumze ili muweze kufahamu ujio huu hasa unahusu kitu gani. Lakini ni vizuri tukamsikiliza yeye mwenyewe ili aweze kuzungumza mawili matatu kabla tujaweza kuendelea na mambo mengine. Asanteni sana kwa kusikiliza. Dr. Kassim, please.
Thank you. Thank you so much, the Deputy Minister. Mike, this one.
Dr. Kassim Kiswahili chake bado hakijawa kizuri sana. Kwa hiyo
Unfortunately, I just understand actually. I'm not at the level of expressing myself fluently in Kiswahili. But I'm really good now, so I hope on the next occasion I will be able to speak in Kiswahili.
you'll be able to speak.
In Kiswahili. Asante sana Naibu Waziri, CGI, habari za asubuhi, media na colleague with IOM na immigration. I'm very pleased actually to be here this morning to hand over a donation of equipment meant for border points along the border between Tanzania and Burundi. This equipment consists of computers and others, and also furnitures that are meant to be used at the border entry points of Manyovu and Mabamba. These equipment are part of a cross-border project that is funded by the United Nations Peace Building Fund. And this project is jointly implemented by the three UN agencies, IOM, UNHCR, and UNDP, on both sides of the border. As the Deputy Minister mentioned, IOM, the United Nations Migration Agency, has received a request for support to strengthen the management of its long borders of the 6 countries or 7 countries that Tanzania is bordering, because to avoid irregular migration and other issues that he mentioned during his short speech. And IOM was not able actually to get all the equipment that the government requested. However, this donation, I'm sure it will contribute positively to the ultimate objective of managing better the border between the two countries, especially Tanzania and Burundi. But IOM is committed to seek further funding together with the UN agencies to meet the demand of the government of Tanzania, that we are working together, that we have very big support to implement the mandate of the United Nations Migration Agency, which is absolutely against irregular migration. IOM does not promote irregular migration, but IOM promotes regular migration. IOM is not against migration, but not against irregular migration. So with these few words, I would like really to thank everybody and hope that very soon these equipments will be on the ground in the places where they belong to, and they will be functional so that they can improve in the management of these border ports along the two countries. I would like to add that IOM is not only going to provide the equipments, but has already trained the immigration officers and the police who are along the borders to use this equipment. So, I mean, equipment alone, as you know, will not be of any help, but they have been already trained. And this is both on the Tanzanian side and on the Burundian side. So I hope that soon they will be functional and they will contribute positively to the management, better management of the border between Tanzania and Burundi. And thank you so much and Happy New Year. Thank you.
Sawa, kabla tujafanya hiyo shughuli, kama kuna mtu ana swali aidha linahusu mimi au linamhusu Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, atajibu mwenyewe au baadaye ndio mdau mkuu. Na actually ili andiko mnaloringia mimi ameliandaa yeye na watu wake. Kwa hiyo na yeye mkiwa na kitaalamu nitamrushia mwenyewe au kwa M. Kama hamna tuendelee tuna mjitambulishe alafu na
We need to exchange the
Asante.
sawa.
Naitwa Salha na naandikia gazeti la La Jiji. Hivi karibuni tumeona kule kwenye zile kambi za wakimbizi Kigoma ziliingia zile nguo ambazo zilikuwa za kijeshi, na waziri alitolea ufafanuzi na akasema kwamba ataunda tume. Sasa nilikuwa nataka kujua hiyo tume imefikia wapi na ilikuwa labda ni ya watu wangapi mpaka sasa hivi nini ambacho kinaendelea.
Tume ikimaliza kazi yake, waziri kama ndio aliunda tume atatoa taarifa. Kwa hiyo subirini, sina haraka. Lakini kuna hatua mbalimbali tayari zimeshachukuliwa. Leo mnaona hapa tuna kaimu mkurugenzi wa idara ya wakimbizi, sijawatambulisha. Mheshimiwa Waziri amemsimamisha kazi pamoja na watu wengine ikiwemo na mkurugenzi wa ukimbizi wa idara ya ukimbizi kupisha huo uchunguzi. Kwa hiyo tunasubiri huo uchunguzi ukamilike, alafu Mheshimiwa Waziri atatoa msimamo wa serikali. Hamna eh? Basi kama hamna sasa tuendelee na zoezi letu la pili. Nadhani
exchange here.
kuna
Exchange this deed of donation.
hebu naomba George, naomba kalamu yangu ya kijani.
No, you can use, please.
I can use this. Proceed. You can proceed.
No, it's fine. I have a pen.
I'm supposed to sign with the green color.
Ah, okay.
Yeah. Ndio vile toka ni nayo kodi na kodi ya Kiswahili. Peni yako mbona hivi bwana? Iandike vizuri. Unaniaibisha.
Try.
Iki madirisha iko wazi. Unaingia tena?
Wakati mgumu kule.
Eh?
Wakati mgumu sana kubwa.
Yeah, karibu. Set.
Just symbolic exchange.
Exchange. Okay. Thank you.
Thank you.
Asante.
Naibu, labda tungepata na vifaa viwili vitatu hapo kama
Ya, kweli kweli kweli. Begi lake inaonekana kitu kikubwa. Kwa hiyo wewe nampa mwenyewe. Hamtaki mtu mwingine.
The radio.
Sio mimi natoa, mimi napokea.
Yes.
Vyake
Mheshimiwa, tutaomba tupate briefing kidogo kwa sisi ambao tumepata wakati mgumu wa foleni mheshimiwa.
Turudie tena.
Tutapata kumradhi.
Kwa ufupi basi.
Kwa ufupi tu kwa kile ambacho kimefanyika.
Kwa ufupi tulichokifanya hapa leo ni kupokea vifaa kwa ajili ya matumizi ya idara yetu ya uhamiaji kwenye mipaka yetu, kwenye vituo vilivyopo mipakani. Na chimbuko lake ni kutokana na maombi ambayo tulikuwa tumewasilisha kwenye wadau mbalimbali. Tuliandaa maandiko kwa ajili ya kuomba kupata msaada wa wa vifaa na teknolojia za kudhibiti mipaka yetu. Kwa hiyo leo tunafarijika hapa kwamba IOM miongoni mwa wadau wetu muhimu sana ambao tunakuwa tunashirikiana nao vizuri sana katika mambo mbalimbali yanayohusu idara yetu ya uhamiaji, wametusaidia kutupatia vifaa hivi ambavyo mnaviona hapa kama sehemu ya maombi yetu ambayo tuliomba. Kwa hiyo kubwa lilikuwa ni hilo, na tunachukua fursa hii kwanza ni mshukuru sana CGI kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba tulivyokaa kwa pamoja wataalamu wake kupitia kwake tukaandaa ile andiko ambalo leo hii tumeona kwamba matunda yake yameonekana baada ya shirika la kimataifa ambalo Dr. Kassim amefanya kazi na bidii kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anatusaidia kuweza kupata vifaa hivi. Kwa hiyo shukrani za kipekee kwa IOM na hususan kupitia kwa Dr. Kassim kwa jitihada zake kubwa alizochukua, na tunaamini kabisa kwamba tulichokipata leo hakijakamilisha maombi yetu yote, lakini kwa jinsi ambavyo commitment ya Dr. Kassim na wadau wengine, tunaamini muda sio mrefu tunaweza tukapata sasa vifaa kama tulivyoomba, na hii itasaidia sana kudhibiti mipaka yetu ambayo imekuwa wazi mno dhidi ya uingiaji wa wahamiaji haramu, uingiaji wa bidhaa haramu na mambo mengine. Kwa kimsingi, kwa fupi, hiyo ndio ilikuwa maudhui ya kukutana leo hapa na kuweza kukabidhiwa sehemu ya vifaa ambavyo umeviona hapa kwa niaba ya vifaa vingi vingine ambavyo tutapeleka moja kwa moja kwenye mipaka, vituo vyetu vya mipakani.
Kwa upande wa waliokabidhi vifaa, tungeweza kufahamu pengine vifaa hivyo vina thamani kiasi gani na vya aina gani ili kuweza kujua. Tafadhali karibu sana.
No, thank you so much. I will speak in English. So as I said, this is a contribution in terms of equipment for the border ports of Manyovu and Mabamba along the border between Tanzania and Burundi. And it should contribute into the bettering the management of the entry points, the migration actually between the two countries. And this is part of a request that the government of Tanzania, as the deputy minister said, presented to IOM sometimes back, and it will contribute positively. We were not able to respond to the whole request as it is, but I'm sure this is something that will contribute positively. On top of the equipment, as I said, IOM has also trained the immigration officers and the police officers and others who are along the border, managing the border and border posts, to use this equipment so that they can register who is entering and who is getting out of the country. Not only that, as the Deputy Minister mentioned, this will contribute also positively to fight against illegal, how you call it, making illegal entrance of goods and others, I mean, consequently. So I hope with this contribution that this, at least with these two border posts, will be able to start and then as we secure additional fundings to also extend our contribution to the other border posts so that Tanzania will be able to manage its borders efficiently and effectively so that it can combat then irregular migration and human smuggling and trafficking. Thank you so much.
We would like just to hear from you the total cost of this contribution that we have just been.
Yeah, this, I mean, compared to the request, this is really small, but it's around 30,000 US dollars actually. The contribution is 30,000 US dollars in total, the current contribution, which is made of electronic equipment that you have seen, but also for office furnitures. Unfortunately, we could not bring all of them here. We just brought a sample, so it's, I'm sure, an entire lorry, so it will be going directly to where it belongs to, for the border. Thank you so much.
Sawa. Asanteni jamani.
We will just put the stamp and I will bring you. I will put the stamp. Unfortunately, we did not. Let me give you the card, because otherwise the journalist write my name wrongly.